Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya muda, jambo la kwanza muhimu, lengo la serikali kuleta mapendekezo ya marekebisho ya sheria ya ukimwi, ya udhibiti wa ukimwi, kubwa ni kutaka kuongeza kasi ya kuweza kufikia lengo la kutokomeza ukimwi ifikapo mwaka 2030. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hili linawezekana. Kwa hiyo tumejiwekea malengo mpaka mwaka 2020 tuwe angalau tumefikia zile 93. Kwa tisini ya pili tunafanya vizuri watu ambao wanatumia ARV, na tisini ya tatu tunafanya vizuri kwa pale wale watu ambao wanatumia ARV kwamba virusi vya ukimwi, kiwango cha virusi vya ukimwi kimeweza kupungua, viral load suppression. Kwa changamoto iko kwenye tisini ya kwanza, tuko kwenye asilimia 62. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona kama serikali tuje na mikakati mbalimbali ambayo itasukuma Watanzania kupima ukimwi. Sasa hoja kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo inabishaniwa, ambayo imeletwa labda na wenzetu wa kambi ya upinzani, ni kushusha umri wa mtoto kujipima bila ridhaa ya wazazi hadi ya miaka 12. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kubwa, mtoto mwenye umri wa chini ya miaka 15 hakatazwi kupima, lakini kama anataka kupima bado ni msimamo wa serikali apime kwa ridhaa ya wazazi au walezi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tusitake tu kuiga mambo ambayo yanatokea na tunao ushahidi wa nchi za SADC hali ikoje. Kwa ndio maana tumekuja, ilikuwa miaka 18 tumepima, hebu tushushe mpaka miaka 15, na tunazo takwimu zinaongea. Mheshimiwa Mwenyekiti, maambukizi ya ukimwi kwa watu wa umri wa chini ya miaka 14 ni 0.4%. Sasa hawa unasema wakajipime bila ridhaa ya wazazi, na tukiangalia ni mother to child transmission, wengi wamepata haya maambukizi. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, bado ni msimamo wa serikali pale ambapo mtu ana umri wa chini ya miaka 15 na anataka kupima, basi atapima pale ambapo kuna ridhaa ya wazazi au walezi. Hawa watoto wanachohitaji, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuwapa elimu ya kujikinga na virusi vya ukimwi, elimu kuhusu afya ya uzazi, my body my protection, elimu ya kujikinga na ubakaji, ulawiti. Lakini tusiwaingize watoto hawa kwamba waende moja kwa moja kujipima bila mzazi kujua. Alafu akishajipima mzazi ajue anafanyaje? Anaenda kunywa dawa kimya bila mzazi kujua. Mheshimiwa Mwenyekiti, niliona nisisitize hilo.
Marekebisho ya sheria ya usimamizi na udhibiti wa VVU na ukimwi sura namba 431. Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu ya sita ya mswada huu inafanya marekebisho ya sheria ya usimamizi na udhibiti wa VVU na ukimwi kama ambapo jumla ya vifungu 10 vya sheria husika vinapendekezwa kufanyiwa marekebisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu cha 15 cha mswada huu kinapendekeza kufanya marekebisho ya kifungu cha tatu cha sheria mama kwa kuongeza tafsiri ya neno mtoto. Kwa mujibu wa mapendekezo haya, mtoto kwa maana ya kupima virusi vinavyosababisha HIV ni mtu ambaye ana umri wa miaka chini ya 15. Aidha, dhamira hasa ya mabadiliko haya ni kupunguza umri wa ridhaa ya upimaji kutoka miaka 18 ya awali hadi miaka 15 inayopendekezwa na serikali katika mswada huu. Kwa kuwa lengo ni hilo, kambi rasmi ya upinzani bungeni inapendekeza kwamba kifungu cha 15 cha mswada huu ambacho kinarekebisha kifungu cha tatu cha sheria mama kirekebishwe kwa kupunguza miaka kutoka 15 hadi 12. Ziko sababu mbalimbali za kufanya mapendekezo haya. Mosi, tayari Tanzania inazo sheria nyingine ambazo zinatambua kuwa mtoto wa miaka 12 anaweza kuwajibika kisheria. Sheria hii ni pamoja na sheria ya kanuni ya adhabu sura namba 16 ambapo kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza, cha pili na cha tatu kinatambua kwamba mtu yeyote anaweza kufanya kosa la jinai akiwa na zaidi ya miaka 10 isipokuwa kwenye masuala ya kujamiiana ni kuanzia miaka 12. Kwa hiyo marekebisho tunayopendekeza yataendana na kifungu cha sheria hii. Kifungu cha 39 kifungu cha kidogo cha pili D, mtoto wa miaka 7 anaweza kufanya maamuzi na kuchagua anayetaka kuishi naye kati ya baba au mama. Lakini katika masuala yanayohusu afya yake kama upimaji wa VVU, sheria ya ukimwi inamkataza kupima VVU mpaka pale mzazi au mlezi atakapotoa ridhaa au atimize miaka 15 kama ambavyo inapendekezwa sasa.
Miaka inayopendekezwa sasa ni miaka hii 15 ambayo sisi kambi rasmi ya upinzani tunataka ishuke hadi miaka 12. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa mtoto ana haki ya kutoa maoni na kushiriki kufanya maamuzi ya jambo lolote linaloathiri ustawi wake, upimaji wa VVU ni moja ya mambo yanayoathiri ustawi wake, na hivyo ni maoni ya kambi rasmi ya upinzani bungeni kwamba sheria ya ukimwi inayomkataza mtoto kupima VVU bila ridhaa ya mzazi au mlezi wake ina athari za moja kwa moja kwa haki yake ya kutoa maoni na kushiriki kufanya maamuzi. Kwa muktadha huo, kambi rasmi ya upinzani inaamini kwamba kubadili kifungu cha 15 cha mswada huu kinachohusu ridhaa ya upimaji kwa mtoto itasaidia kuwapatia watoto nafasi ya kushiriki kufanya maamuzi kuhusu afya zao, na wakati huo huo ikisaidia utekelezaji wa misingi ya sheria ikiwemo sheria ya mtoto ya mwaka 2009.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika sheria ya usimamizi na udhibiti wa virusi vya ukimwi na ukimwi sura ya 431 inapendekezwa kufanya marekebisho kwa lengo la kujumuisha katika sheria hiyo masharti ya kujipima virusi vya ukimwi. Marekebisho haya yanalenga kuainisha wajibu kwa mtu anayejipima virusi vya ukimwi na mtu anayetoa au kusambaza vifaa vya kujipima virusi vya ukimwi na kumwezesha waziri kutoa miongozo ili kuhakikisha kuna usimamizi wa viwango vya vifaa vya kujipimia virusi vya ukimwi vinavyosambazwa na kuuzwa kwa watumiaji. Inapendekezwa pia kuweka wajibu wa kutunza siri kwa mtu anayemsaidia mtu mwingine kujipima na kufanya kitendo cha kutoa siri kuwa kosa chini ya sheria hii. Aidha, marekebisho mengine yanayopendekezwa katika sheria hii ni pamoja na kuondoa matumizi ya maneno kuishi na ukimwi na badala yake kutumia maneno kuishi na virusi vya ukimwi. Aidha, inapendekezwa kurekebisha kifungu cha 3 kwa lengo la kuongeza tafsiri ya neno child na HIV self-testing ambayo hayakuwa yametafsiriwa awali. Marekebisho haya yamelenga kuweka bayana umri wa mtoto katika masuala ya upimaji wa virusi vya ukimwi, yani VVU, na kueleza maana ya dhana ya kujipima virusi vya ukimwi. Kifungu cha 13 kinarekebishwa ili kuwezesha vituo vyote vya huduma ya afya kutoa huduma ya upimaji bila kujali kuwa vituo hivyo ni vya umma au ni vya watu binafsi. Kifungu cha 16 kinapendekezwa kurekebishwa kwa lengo la kuruhusu majibu ya vipimo ya mtu mwenye umri wa chini ya miaka 18 kutolewa pia kwa mzazi, mlezi au mtu mwingine ambaye mwenye vipimo anamwamini. Kifungu cha 23 kifungu kidogo cha pili kinarekebishwa ili kuhakikisha kuwa kondomu zinazotengenezwa au kuingizwa nchini zinaidhinishwa na mamlaka zinazohusika na udhibiti wa viwango Tanzania bila kuwa na haja ya kuzitaja mamlaka hizo kwa majina. Lengo ni kuwezesha kifungu hichi kiendelee kuwa sahihi na kusomeka vizuri hata pale ambapo majina ya mamlaka hizo yatabadilika. Kifungu cha 27 kifungu kidogo cha 3 kinarekebishwa kwa madhumuni ya kuongeza adhabu kwa kosa la kutoa taarifa za kupotosha kuhusu tiba au udhibiti wa virusi vya ukimwi na ukimwi. Marekebisho haya yanalenga kuzuia watu kutoa matamko kuhusu tiba ya ukimwi bila ushahidi wa kisayansi. Kifungu cha 42 kifungu kidogo cha kwanza kinarekebishwa kwa dhumuni la kuboresha utaratibu wa ukusanyaji wa taarifa za utafiti kuhusu virusi vya ukimwi na ukimwi. Kwa mujibu wa marekebisho haya, TACAIDS itashirikiana na NACP katika ukusanyaji wa taarifa za utafiti wa masuala ya ukimwi na kuziwasilisha kwa waziri ili zitolewe kwa umma. Kifungu cha 47 kinarekebishwa kwa lengo la kuiwezesha mahakama kutoa amri ya fidia kwa mtu aliyeambukizwa virusi vya ukimwi kwa makusudi. Kifungu cha 52 kinarekebishwa ili kumpa waziri mamlaka ya kutengeneza kanuni za utoaji, usambazaji, matumizi na utupaji wa vifaa vya kujipima virusi vya ukimwi.